Jambo na karibu tena kwenye BIN K TV Online, ni wako Bin Said Mwanza kwenye microphone. Natumani wewe ni mzima wa afya kabisa. Nikushukuru wewe ambaye tayari umesubscribe kwenye channel yetu, na wewe kama ni turu yako ya kwanza, ni kuombe tu subscribe na kubonyeza kile kikengele ili uwe wa kwanza kupata video zote ambazo utaweza kuzitupa hapo kwenye BIN K TV Online. Na ndani ya studio tuko na ndugu Hidi, host wenu kabisa, na leo tunataka kuzungumzia kuhusiana na Living the Gospel of Jesus Christ, ishi katika Injili ya Yesu Kristo. Na leo tutaweza kuzungumzia mambo mengi ambayo yanapitika katika ulimwengu huu, na tutabezi sana katika wachungaji ama waaskofu ambao mtu akianzilisha akiwa ni mwanzilishi wa kanisa huwa anaitwa ndo askofu. Lakini askofu anaitwa kwa sababu amesimamia baadhi ya makanisa. Nahisi ndo anaitwa askofu. Na ngoja tumuulize ndugu Hidi ambaye ni mzoefu sana kwenye mambo haya ya uaskofu. Habari yako ndugu?
Ni mzima, namshukuru Mungu, naendelea vyema kwa neema ya Mungu.
Kweli eh? Umekuwa muda mwingi sana. Umepotea siku hizi, hata watu wamekusahau kwenye
Ndugu msikilizaji, mimi nipo.
Bana, ukashawekewa jikoni.
Ah. Kuna ambao wameshaanza kukata keki, mi bado ndo naandaa.
Bana, vipi mambo mengine lakini?
Yeah, tunamshukuru Mungu kwamba tunatekeleza kimoja baada ya kingine kadri ambavyo tunasikia moyo Mungu anavyotuongelesha mioyoni mwetu.
Kweli eh? Kweli.
Yeah.
Vizuri sana. Lakini leo tulitaka tuzungumzie, maana nimesema askofu ni yule ambaye anasimamia baadhi ya makanisa. Kwa hiyo nilikuwa sahihi ama askofu ni yule tu mwanzilishi wa kanisa na akaitwa askofu pasipokuwa kusimamia mengine makanisa, ama yule ambaye anaanzisha kanisa anaitwa tu ni mchungaji?
Neno askofu kwa lugha nyepesi sana ni mchungaji. Kwa lugha nyepesi sana ni mchungaji.
Ni mchungaji eh? Kweli eh?
Ndio maana nadhani Biblia inasema kwamba mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi njema.
Mm-hmm.
Ukitaka kazi ya kuwa mchungaji wa kanisa unatamani kazi ambayo ni njema mno.
Unatamani, lakini watu wengi huwa wanachukulia hiyo post, hiyo ndo nini nafasi kusema kwamba ni juu ya wachungaji, yani yuko juu ya wachungaji wengine, ndo maana anajiita askofu. Kwa hiyo jinsi umesema kwamba askofu ni kama jinsi unaweza kumuita tu ni mchungaji, unaona. Lakini kwa upande wangu mimi nilikuwa nahisi kwamba amesimamia idara kama ninavyoelewa, kuna askofu alafu na makansela wake ambayo kwenye Kiingereza inaitwa Bishop Greg. Yani ni umoja wa wale ambao wanafanya kazi na bishop, ndo yeye anakuwa kama bishop pale. Yani kuna watu ambao wanafanya kazi naye nao, lakini yeye anakuwa pale kuwaongoza hao wa chini yake. Lakini kwa upande mwingine watu wanafikiriaga kuwa bishop amekuwa ni mmoja wa makanisa ambayo yamezalika kutokana na lile kanisa ambalo amelianza.
Yeah, bila shaka iko hivyo kwa upande mmoja, na nadhani inategemeana ni kwamba taratibu za madhehebu tu, kwamba kanisa hili limejiwekea utaratibu huu, kwamba kwenye idara ngazi za zile za uongozi ni kwamba huyu anafuata, anafuata huyu, na anatakiwa apeleke ripoti kwa huyu, vitu kama hivyo.
Okay.
Nadhani inategemeana tu na muundo wa ndani wa dhehebu ambavyo wamejipanga wenyewe ndani. Lakini tukienda kwenye maana halisi tu ya haraka haraka, neno askofu ni hilo kwamba ni mtu ambaye ana jukumu la kulisha, kutunza, kuongoza kondoo ya Bwana.
Za Bwana.
Ndio.
Vizuri sana. Hiyo imekuwa ni mmojawapo kwa wale ambao walikuwa wanahisi kuitwa bishop ni hadhi kubwa sana, na mtu akiitwa mchungaji anaona kwamba ni hadhi ndogo sana, kumbe hadhi zote ni kama zimelingana, sio kama zimelingana. Kwa hiyo leo tunataka kuzungumzia mambo mengi ambayo yanapitikana na tunayaona na yanaendeka kabisa, na Haya yanasababisha watu wengine kuanguka, lakini kwa wale ambao wako na nguvu hawawezi kuanguka kwa sababu ya maneno ya watu. Leo tunataka kumzungumzia mtumishi ama mchungaji, kwa maana anakuwa na kanisa ya kwake pia, ndugu Masanja, kwa maarufu Mkandamizaji. Emmanuel anaitwa Emmanuel Masanja Mkandamizaji, sivyo? Kwa hiyo kwa jina la Ukristo ni Emmanuel. Masanja sijui ni la pili, lakini Mkandamizaji hilo ni la sanaa, kwa maana anaenda na vyote kabisa. Kwa hiyo kulikuwa na tetesi ambayo ilisemekana kwamba mke wake alifumaniwa, yani alikuwa anafanya alikuwa anatongozwa nje, kwa maana yeye kuwa kwenye ndoa na alikuwa anatongozwa nje na katibu wake. Na nyinyi makatibu nyinyi mnakuwa mnatongoza wake wa wachungaji zenu.
Nyinyi makatibu.
Nyinyi makatibu mnakuwa mnatongoza wake wa wachungaji wenu. Kwako hii ulivyosikia, kitu gani kilikujia kwenye akili yako, na kwa picha kabisa, ni picha gani ambayo ulianza kuifuta?
Yeah, nadhani inasikitisha ikiwa kama ni kweli kinachosemwa kwamba ni uhalisia, japo kwamba sina taarifa za undani sana juu ya swala hilo, lakini nieleweke kwamba sitajikita sana katika kuzungumzia yeye mtu kwa niaba ya mtu, lakini nizungumzie neno hilo ambalo ni si zuri kufanyika.
Ni kweli ya.
Yeah. Nadhani Biblia iko wazi inatuambia kwamba na ndicho ambacho nilianza kukitafakari kipindi nimepokea taarifa hizi za Mheshimiwa Masanja, kwamba katika utumishi wetu tutazamie kwamba kuna udhia vile vile itatupata,
Okay. Ndio. Okay.
pamoja na kuendelea kutetea Injili na kuitangaza, kuieneza kote, lakini tujue kwamba kuna upande wa pili. Hivi ni vita vya kiroho. Kwa hiyo ni lazima kadri ambavyo unajikita katika kutafuta uso wa Mungu kwa bidii, na ndivyo upande wa pili wa ibilisi yule mwovu naye anaongeza juhudi za kutaka kukuondoa kwenye upako wa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naye anataka ajue kwamba na wewe naye anatafuta wa kwake ambao watahukumiwa naye.
Bila shaka. Yeah. Kwa hiyo sikushangaa na sikushtushwa kwamba jambo hilo linawezaje kutokea, lakini nilianza kulihisi kwa namna hiyo kwamba ni wakati ambao anaupitia, ambayo inambidi naye kusonga mbele, kuvuka upande mwingine wa utendaji wake wa utumishi. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, na wewe ulielewa hili kwamba katika utumishi ukiwa kama umeshaokoka na unafanya kazi ya Mungu, kuna udhia, unaposema udhia ina maana kuna majaribu yatajitokeza hapo kati mpaka ufikie kutoka kwenye hatua moja ya utukufu ambao Mungu ameweka wewe kutenda, kufika kwenye hatua nyingine ya utukufu ambao Mungu amekuandalia. Kuna transition hapa ambayo shetani naye anataka usifike kwenye lengo au kusudio la Mungu ambalo amekuwekea.
Ndio.
Yeah. Ni jambo tu la kutaka sasa uwe mwelewa, kumwomba Mungu akupe macho ya uelewa na ya kuona kwamba hiki kinatokana na shetani na ninakiepukaje, hili linatokana na Mwenyezi Mungu na nitalifanyia kazi namna gani.
Vizuri sana. Na labda tu niweze kugusia hapo. Umesema kwamba unapokuwa mtumishi pia shetani naye yuko kazini kukuwinda.
Mm-hmm.
Yani inamaanisha kwamba hayo maneno ambayo tulikuwa tunayasikia kuhusu mke wa mtumishi Masanja ama Emmanuel, ilikuwa kwamba yeye act vibaya kwa mke wake ili iwe faida kwa watu. Kwa upande wako we ungemshauri nini mtumishi Emmanuel pia na mke wa Emmanuel ambaye anapitia mawazo, anapitia mambo magumu sana na anakuwa na mawazo mengi, watu watanichukuliaje mimi kama mke wa mchungaji na mimi kama Nahisi mke wake wa Masanja ametokea kwenye familia ya Kikristo pia, alikuwa ni anahudumia kama mwimbaji wa kwaya huko nyuma, kipindi bado hawajakuwa na kanisa ya kwao.
Mimi ni wako zote, pia moyo wangu wafurahi.
Kwa hiyo amekuwa akiishi katika utumishi, unaona.
Leo mimi nawe tumefunga ndoa, kusudi la Mungu tuwe kitu kimoja.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vinamkujia kila wakati na kusema kwamba hivi watu wananichukuliaje, na kwa hatua nyingine anaweza akapoteza marafiki wa karibu kabisa ambao kwa mfano mimi sina mke wangu, sivyo?
Nakupenda ndio, usiniache zote.